Kuna watu ambao wamekuwa na tabia ya kusaidia ombaomba, lakini nataka nikwambie siku ya leo kwamba sio kila ombaomba anatakiwa kusaidiwa, maana sio kila ombaomba ni ombaomba kweli. Kuna wengine ni watu ambao wanakuwa wapo kwenye misheni zao maalum. Kitabu cha Mithali sura 19 mstari wa 17 anasema, amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Kwa anasema anayemhurumia maskini, especially hawa ombaomba ninaowaongelea leo, anakuwa amemkopesha Bwana, na kwa sababu hiyo Bwana atamlipa kwa tendo lake jema. Lakini nikwambie kwamba sio kila ombaomba unayekutana naye ukimsaidia unakuwa umemkopesha Bwana. Kuna wengine ukimsaidia ndo unakuwa ndo kwanza umeenda kufuata laana, balaa na mikosi, kwa sababu sio wote ni ombaomba wanaomaanisha. Wengine ni watu wenye akili zao timamu na wana agenda zao moyoni. Kwa hiyo sisi tunaomfahamu Mungu tuna kanuni moja kwamba amani ya Kristo na iamue ndani yako. Ndani kukigoma, usilazimishe kumsaidia huyo mtu, hata kama umuone yupo kwenye hali ya uhitaji kiasi gani, maana Mungu anamfahamu huyo mtu kuliko hata ambavyo wewe unamfahamu. Kwa hiyo ukijichanganya tu kumsaidia na ndani kulisha goma, moyo ulishakataa, unapotea na unaweza kukutana na balaa, laana, mikosi. Na yumkini kama una kazi ikavurugika au milango yako ya kupata fedha na uchumi ikafungwa. Manake kuna wakati huruma za kibinadamu zinaweza zikakupeleka shimoni. Kwa sifundishi watu ukatili, ila nafundisha watu kuongozwa na Roho wa Bwana ili wasiingie kwenye mashimo. Maana wengine ni maagenti wanaojitambua, anataka umpe kitu ili awe na connection na wewe ili kusudi akufunge kwenye ulimwengu wa roho. Aina ya kwanza ya ombaomba ambao ni hatari kwenye maisha ya binadamu ni watu waliotafunwa na laana. Wapo kwenye hiyo hali ya uhitaji kwa sababu ya laana iliyotokana aidha kuna mtu aliwahi kumfanyia ubaya wakati fulani, ama waliwahi kufanya aina fulani ya ubaya ukapelekea waanze kutafunwa na laana. Maana Mungu ni Mungu wa haki. Kwa kuna vitu ukifanya laana inaanza kukutafuna. Sasa ukimsaidia mtu wa namna hiyo ni rahisi kuwa connected kwenye laana yake. Maana inakuwa ni kama unapingana na mpango wa Mungu. Mungu anasema kwamba ana tabia ya kupatiliza kizazi cha tatu hata na cha nne cha wamchukiao. Kwa kama amepatilizwa laana na Mungu, aidha waliwahi kumkatili mtoto fulani, waliwahi kufanya mauaji fulani, waliwahi kufanya kitu fulani kibovu na hawajatengeneza na Mungu, laana inawatafuna. Ukienda kumsaidia, sikufichi, unakuwa pamoja naye kwenye hilo shimo. Aina ya pili ya ombaomba ambao ni hatari kwa maisha ya binadamu ni maajenti wa kuzimu wanaojitambua kwamba ni maajenti na wanakuwa wapo hapo kwa lengo la kufunga maisha ya watu kimbelembele watakaojitoa kuwasaidia. Kwa anakuja kwako kama mhitaji, hana mavazi, hana chakula, na kuna mwingine ana senta yake kabisa ambayo anatega kila siku yuko hapo. Na kuna wengine ni mfano wa wehuwehu fulani hivi, ni kama mwehu mwehu, nywele hazieleweki, mama nguo hayaeleweki, anaombaomba watu pesa kwenye magari, mama nina njaa, naomba unisaidie. Usimuhurumie kwa jicho la kibinadamu. Tafuta amani ya Kristo kuamua ndani yako. Ukijichanganya ukampa kile kitu. Biblia inasema nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni, na huyo alitumiwa na Ibilisi. Kwa kuna wakati Ibilisi anakuwa mwelevu sana, anaweza kujifanya kama ni mtu anatia huruma sana, umsaidie. Ukimpa mavazi umeisha, ukimpa fedha umeisha, ukimpa chakula umeisha. Kwa hiyo maandiko yanaposema tuwasaidie wenye mahitaji, hajamaanisha kwamba kila mwenye uhitaji unayekutana naye mbele yako unatakiwa kumsaidia. Na ndio maana kuna mahali akagusa kwamba wawasaidie wajane walio wajane kweli kweli. Yaani awe ni mhitaji kweli kweli ambaye umekonfirm kwamba kweli huyu ni mhitaji na ndani yake hakuna ila wala usanii. Hapo unaweza kumsaidia. Unless otherwise ukijichanganya, ukimpea fedha anaweza kwenda kufunga milango yako ya fedha yote. Kama ulikuwa na kazi inaweza kuvurugika, kama ulikuwa na biashara inaweza kuvurugika, maana anatafuta connection na wewe. Sasa ile connection huwaga inatokana na kitu unachompatia, kitu chako unachompa. Kwa hiyo akichukua anaweza kurudisha nini? Mashambulizi. Ndio maana nikasema kuna watu huruma zao za kibinadamu zimewaponza, wamejikuta wanaishia pabaya, na wengine wamejikuta wanafariki kabisa kwa sababu tu ya huruma za kibinadamu ambazo ndani yake hapakuwa na spirit ya Mungu. Utafuta sana Roho wa Mungu akuthibitishie wahitaji unaokutana nao. Roho wa Mungu akuthibitishie ombaomba unaokutana nao. Unless otherwise unaweza kujikuta ukajichanganya na ukapigwa vile vile licha ya kuwa umeokoka. Ukaharibiwa kazi yako vile vile licha ya kuwa unatoa sadaka kanisani, kwa sababu wale uliowapa vile vitu hawakutakiwa kufanya nini? Kupewa. Akasema pia mahali pengine kwenye maandiko kwamba msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga wakawageuka na kuanza kuwararua. Kwa unaweza kumpa mtu kitu cha thamani akakikanyaga akageuka na kuanza kukurarua, maana lengo lake halikuwa hicho kitu cha thamani. Biblia ikasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kama uliongozwa na huruma za kibinadamu umepotea. Kitabu cha Mathayo 7:6 anasema msiwape mbwa kilicho kitakatifu.
Kwa kuna mtu anaweza kuwa kwenye hiyo hali, ila kwenye ulimwengu wa roho akatafsiriwa kama mbwa. Sasa maandiko yanasema usiwape kilicho kitakatifu, lakini wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Kwa kuna mtu ukimpatia kitu, lengo lake linakuwa sio hicho kitu, atakipokea na yumkini akakipokea kwa heshima, lakini baada ya hapo akageuka akaanza kukurarua katika ulimwengu wa roho kimya kimya, wewe ukaishia tu kuona matokeo mwilini, mbona mambo yangu hayaendi? Na sikia, hivi vitu ninavyoviongea, hivi visa vipo vya kutosha vya watu ambao waliharibiwa huduma zao, waliharibiwa biashara zao na kazi zao na ndoa zao baada ya kuwasaidia watu wengine vitu, na wanakuja kwa hekima kubwa sana. Kama ni mhitaji mkubwa sana, nahitaji kitu fulani, ukimsaidia kwa huruma za kibinadamu ukakataa Mungu kukuongoza, umepotea. Anaweza kuwa na uhalali wa kusuka chochote kibaya akayasambaratisha kabisa maisha yako. Kwa pia hii ni aina ya utendaji kazi wa shetani kuharibu maisha ya binadamu kupitia watu, baadhi ya watu ambao wanajifanya kama ni wahitaji na ombaomba. Mungu awasaidie sana. Mungu awape macho na masikio ya kuisikia sauti yake ili muepuke haya mashimo ya uharibifu. This is Prophet Justin. Shalom.